Bishop is not a blogger. Na mimi huwezi kuniambia tondu cukura ya Nairobi ni yandika ni gukuitwo na niĩ nyandike. I cannot. I am a bishop. Na ni vizuri watu wajue kama kanisa lao lina mtaratara, hata letu linao. Na kanitha yanyu tio kanitha, itu ti kanitha. Na watu waheshimu makanisa yale mengine. Mke wa Njoroge alipumzika akipewa mtoto. Mtoto alikufia kwa tumbo. Na the reason into why sikuandika Facebook ni kwa sababu askofu anafuata sheria. Siku iliyofuata kulikuwa na postmortem saa 7. Na huwezi kuenda kuannounce kitu ambacho kiko katika mikono ya serikali. Na niliannounce hicho kifo on Friday jioni baada ya kupokea results za postmortem. Kwa sababu mke wa Njoroge wakati mtoto alikuwa kwa tumbo na hakujua, alipasuka uterus. Yeye hakujua. Na alikuwa anasema tu anasikia uchungu, anasikia uchungu pande huu. Wakati hospitali walienda kumfanyia scan, wakapata mtoto amefariki kwa tumbo. Sitaki kuongeza sana kuhusu mambo ya hospitali, mimi ni bishop, si daktari. Lakini kabla watafute suluhisho la hiyo shida, pressure ya mke wa Njoroge ikapanda, hata yeye tukamkosa. Na kwa hivyo tungependa kama kanisa kutoa rambirambi zetu kwa familia ya kina Magi. Magdalene Jokimburu is our member number, kadi yake ni member number 057, kadi ya kanisa. Na yeye alijiandikisha kwa hili kanisa on 14th of September 2023. Na kwa hivyo our brother Njoroge wa keyboard, nimekaa na Njoroge miaka 7 tangu nilipomchukua, na nyinyi mnajua ile kazi Njoroge amekuwa akifanya hapa. And of course hata kwa Kigosho mnasikia tu mnammiss, si ni ukweli? Na kwa hivyo ningependa kuomba kanisa lote tushirikiane wakati huu ili tumsaidie Njoroge. Are we together? Tusaidiane, tumshikilie na tutembee na yeye katika hii safari. Ni nzito. Na mnakumbuka Sunday wale walifika ibada ya kwanza, Roho alituambia tuombee, tusimame kinyume na roho ya sudden deaths. Na kwa hivyo siku ya mazishi nimepeana, tutampumzisha on Friday pale Juja Farm. Alafu siku ya Wednesday tutakuwa na memorial service yake hapa, na pia candle lighting itakuwa hapa on Wednesday kuanzia saa 8. Si mtakuja kushikilia Njoroge? Wakati huu ndio anawahitaji sana, kwa hivyo muje tumshikilie. Mikutano ilianza jana, and I want to thank akina Ndongo, akina Boni, akina Jeff, wale waliweza kwenda pale kwa mzee Charles. Mipango inaanza leo pale kwa Mama Ken hapa Itosha petrol station iko hapo, kwa hiyo hoteli yetu The Garage Hotel. Hapo ndio tutakuwa kuanzia leo, tuweze kutengeneza budget ya mazishi. Na pia kama utakuwa na kitu na hautapatikana during weekdays, kuja nayo on Wednesday. Tutakuwa na memorial service hapa na pia candle lighting. Kwa hivyo ninawaomba tena tusaidiane, tushikilie Njoroge wakati huu anatuhitaji, naye tumuombee Mungu ampanguze machozi, nao moyo wa Magi upumzike heri. Semeni amen. Kwa hivyo hiyo nimetangaza kwa sababu lazima ningeitangaza. Nataka pia